Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anaitaka serikali kuwarejesha nyumbani maafisa wa polisi waliotumwa kudumisha amani nchini Haiti. Akizungumza mjini Machakos, Kalonzo alisema operesheni ya Haiti inahatarisha maisha ya maafisa wa polisi kwani shughuli hiyo haiungwi mkono na Umoja wa Kimataifa. Kalonzo amemtaka rais kusitisha mpango huo na kuamuru kurejea nyumbani kwa maafisa hao, kwani nchi ya Marekani ilisitisha ufadhili wa fedha kwa operesheni hiyo, hali ambayo inahatarisha maisha ya kikosi hicho.
We have received reports that another Kenyan police officer has been killed in Haiti. This is death. We are here talking about death, and our young men are dying 10,000 kilometers away, not in accordance with the resolution of the United Nations Security Council, whose responsibility it is to ensure international peace and security, but a bilateral arrangement between Kenya and the United States of America.